We now turn to Ol Kalou in Nyandarua County, where leaders are engaging dairy farmers ahead of the upcoming parliamentary by-election. Currently speaking is Kirinyaga Governor Anne Waiguru. Let's listen in.
Kuya kanya gaka ndĩkĩte mũno, Your Excellency, Madam Governor, viongozi wengine ambao wameungana pamoja na wewe, aikari a itũũra rĩa Karau, nendia a iria a kambuni ya Ol Kalou, Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Mimi leo niko na furaha sana nikiwa katika kikao hiki kwa sababu leo ni siku yetu, na mimi nashukuru Mungu kwa kunipatia nafasi hii ya kwamba siku ya leo kupitia kura za wananchi wa hapa Ol Kalou katika siku ya mchujo nimepata nafasi ya kuwa mwaniaji wa kiti cha ubunge cha Ol Kalou. Pokeeni shukurani zangu. Mimi leo nikiwa hapa niko na shukurani sana kwa sababu mimi nimekuwa mmoja wa hii kampuni kutoka 2013. Ngoretwo ndĩ mwendia wa iria gũkũ ndĩri ĩno kuma mwaka wa 2013, na kũrĩ hĩndĩ gwakinyire.
Well, that was the candidate of the United Democratic Alliance for the Ol Kalou parliamentary by-election, Samuel Muchina Nyaga, addressing members of the public, where discussions are focusing on strengthening the dairy value chain, improving market access, and addressing challenges facing farmers.